Leo hata kama ni sikukuu ya wamama peke yao, ni sikukuu ya sisi sote, kwa sababu kila mmoja wetu ako na mama. Kila mmoja ako na mama. Siwezi uliza kama kila mtu ako na baba, lakini mama tuko na hakika ako. Tuwaambie wamama Happy Mother's Day. Asanteni sana. Leo ni Dominika ya sita katika kipindi cha Easter, na bado tuko na safari kidogo katika hiki kipindi. Next week tutakuwa na Ascension Sunday, then baada yake tutakuwa na Pentecost. Na sasa tunajitayarisha kwa ajili ya Ascension na Pentecost. Na Yesu aliwaahidia wafuasi wake kwamba atawatuma msaidizi, msaidizi mwenye ni Roho wa ukweli. Katika Injili takatifu tunasoma kwamba Yesu kabla hajapaa mbinguni alituma wafuasi wake. Aliwatuma kuenda kote duniani na kutangaza, kuhubiri Injili takatifu. Na anaweka ubatizo karibu sana na kuhubiri. Katika Injili ya Mathayo, tukisoma Mathayo 28 verse 19, tunaona kwamba anawaambia kubatiza watu na kuwafundisha. Lakini tukisoma katika Marko chapter 16 verse 15 na 16, Yesu anawaambia kuanza kuwafundisha na kuwabatiza. Na tumeona kwamba wafuasi wa Yesu walishika hiyo kazi na kuifanya kwa bidii. Wote walienda kuanza kuhubiri. Hata kama katika Yerusalemu wa viongozi wa Wayahudi walijaribu kuwashika, walijaribu kuwaua, walikimbia na kutawanyika kote. Na hapo walipotawanyika waliona kama ni nafasi ya pekee kuhubiri. Hawajakata tamaa kwa sababu walitawanyika, lakini waliona kutawanyika kwao kama nafasi ya kuhubiri. Na leo tumesikia katika somo ya kwanza kwamba Filipo alienda Samaria. Na Samaria, mnakumbuka, ni eneo ya watu ambayo sio Wayahudi. Wayahudi walikuwa wahesabu kama ni watu ambao hawajui Mungu. Mnakumbuka mwanamke Msamaria na Yesu katika Yohane chapter 4. Yesu alizungumza naye. Yeye alishangaa, wewe Myahudi unaomba maji toka kwa mimi Msamaria. Walikuwa wanahesabiwa kama ni watu lakini hawajui Mungu. Ni watenda dhambi. Filipo alienda huko Samaria, na tulisikia kwamba huko Samaria alihubiri Injili, na mahubiri yake yalisaidiwa na ishara. Ishara zenye zilionesha kwamba vile Yesu alikuwa anavyotenda, wafuasi wake pia wanavitenda. Kuponya wagonjwa, kuondoa pepo wabaya, Na kusaidia watu kupata uhuru. Na tumeona kwamba walipohubiri, walipoonesha ishara, watu wengi waliamini. Na neno yanasema pia kwamba walikuwa na furaha. Furaha gani? Furaha ya kujua Injili takatifu. Papa Francis alikuwa anapenda kusema the joy of the gospel. Hata aliandika kitabu The Joy of the Gospel. Walikuwa na furaha kubwa kuona kwamba walipata kupokea Injili takatifu, na pia waliona ishara kati yao. Labda walikuwa wanasikia kuhusu Yesu kwamba anafanya mambo makuu, kwamba alikuwa anaponya wagonjwa, lakini sasa waliona watu wengine kufanya hivyo kwa kutumia jina la Yesu. Na tumeona watu walipokea Injili na pia walibatizwa. Walibatizwa na Filipo alipeleka ripoti kwa wale walikuwa Yerusalemu kwamba nilienda huko Samaria, nilihubiri, watu wamepokea Injili, walibatizwa. Na kuna kitu kingine yenye walifanya, walituma watu wawili, Petro na Yohane. Hawa sio kwamba walichaguliwa bure, lakini walichaguliwa kwa kuwa kama wakubwa ndani ya wafuasi wa Yesu. Walienda kusimamia wafuasi wote, kuwawekea mikono na kuwaombea. Alipowawekea mikono na kuwaombea, walipokea Roho Mtakatifu mwenye Yesu aliahidi kwamba atawatumia. Na walipopokea Roho Mtakatifu, kuna maanisha kwamba wao pia walipokea nguvu ya kuhubiri Injili yenye walipokea. Kupokea Injili, kupokea ubatizo na kupokea Roho Mtakatifu. Ubatizo unatusaidia kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa kwa kiroho. Lakini sasa tumeona kwamba siku ya ubatizo walibatizwa kwa jina la Yesu, lakini walichagua siku ingine kuwawekea mikono. Wengine saa zingine mnajiuliza kwa sababu gani tuko na sakramenti ya kipraimara confirmation. Je, hatujapokea Roho Mtakatifu siku ya ubatizo? Mlipokea. Lakini tumeona hapa watu wenye walikuwa wameshabatizwa walituma sasa viongozi kuenda huko na kuwawekea mikono. Na sisi pia bado tunafuata hii kwamba wenye walibatizwa, viongozi wa kanisa wanakuja na kuwawekea mkono. Ubatizo kila padre anaweza kubatiza. Hata tukiwa na hatari ya kifo, kila mmoja wetu anaweza kubatiza. Lakini kipraimara sio kila padre. Na kwa sababu, kwa maana yake bishop, askofu anapenda kuja mwenyewe Kwa sababu ni yeye anasimamia viongozi kama Petro na Yohani. Ni wenye wanakuja kuwawekea mikono na kuwaombea ili wapokee zawadi za Roho Mtakatifu. Na pia tunaona kwamba saa zingine askofu labda ako busy, anaweza kudelegate, lakini sio kila padre kuamka na kuona leo niwapatie nini sakramenti ya kipaimara. Hapana, tunafuata venye walifanya wafuasi wa Yesu. Na hapa katika somo la pili tumeona kwamba Petro anatufundisha ili tuwe tayari kujibu kuhusu imani yetu. Saa zingine watoto wanapenda kuuliza mambo mengi. Wanaweza pia wakisikia Injili kanisani, kufika nyumbani, ninajua anawauliza maswali. Na saa zingine wazazi wengine hawataki kujibu. Mtoto akiuliza maswali mengi, mnaona kwamba huyo mtoto anasumbua. Hebu chukua fono uketi hapo ufanye game. Lakini watoto wakiuliza ni wakati wenye wana ndani yao wanahisi kwamba kuna gap pengine yenye wanataka kujaza. Na sisi kama ninyi kama wazazi mnafaa kuwasaidia, kusafiri nao, kuwasaidia kujua zaidi, kujibu maswali yao. Na saa zingine wanauliza maswali yenye ninyi hamwezi kujibu. Inakuwasaidia ninyi wenyewe kutafuta kujua zaidi. Kama mtoto anataka kujua hii, mimi sijui, ni nani anaweza kunisaidia? Na siku hizi unaweza kufanya research mwenyewe ili uweze kujua zaidi na kufundisha mtoto. Kuna mzazi mwingine, watoto walikuwa na interview ya Sunday school kwetu. Wakimaliza mwaka kabla hawajapokea sakramenti wanafanya interview kama exam, na kila mtoto anakuja na wazazi. Mtoto kuketi hapo, mwalimu hapa, wazazi hapo, na mtoto anaulizwa maswali anajibu, wazazi wako karibu. Na mtoto mmoja alishindwa kujibu, na mwalimu alimwambia mzazi, msaidieni mwana na jibu. Na mzazi aliuliza mwalimu, mwalimu, ulifundisha mtoto, hujanifundisha mimi. Aliogopa kujaribu kujibu. Mtoto alishindwa pia. Mwalimu kutaka kwamba mzazi amsaidie mtoto, yeye aliona hujanifundisha mimi. Uliza mtoto mwenye ulimfundisha. Na saa zingine tunaweza pia kuwa na woga ndani yetu kama watu wanatuuliza juu ya imani yetu. Tunataka tuna imani, tunataka pia kumsifu Mungu, kuja kanisani, lakini sasa kujibu tunashindwa. Saa zingine ni vizuri kujibu na maneno, lakini tukisoma vizuri katika somo la pili, Petro anatufundisha tujibu vizuri, lakini pia maisha yetu yawe kama ishara kwa wenye wanatuuliza. Kujibu na maneno, lakini pia kujibu na tabia nzuri, ili watu wenye wanatuuliza. Saa zingine kuna wengine wanauliza wanataka kujua. Wanataka kujua waelewe, na tukijibu vizuri tunawasaidia kukaribia Mungu. Na kuna wengine wanauliza ili waweze kuona kwamba hatujui. Si tulipokuwa secondary tukiwa na mwalimu mpya, tulikuwa tunamuuliza maswali, sio kwamba hatujui, lakini tunataka kujua huyu ni mwalimu kweli ama walimchukua wapi? To try the person. So na sisi pia tunajaribiwa saa zingine na maswali. Na kuna wengine pia wanatuuliza ili watuoneshe kwamba wale wanaamini zaidi ya sisi. Na wote hawa tusiwe na hasira, tuwapende. Kitu cha kwanza, kuwapenda na kuona kwamba Mungu ananitumia kugusa huyo mtu. Na kujibu venye tunaweza, na pia kujibu na tabia yetu yenye inaonesha upendo wa Mungu. Na watu wengine wanakuja kujua Kristo sio kwa sababu ya maneno, lakini kwa sababu ya matendo mema ya Wakristo na pia ya kanisa. Yesu aliyetuahidi Roho Mtakatifu msaidizi, advocate, paraclete kwa Kiingereza, tukisoma katika Injili ya Yohane anasema advocate. Najua lawyer pia ni advocate. Ni mwenye anatusimamia, mwenye anatudefend, anatutetea. Na Roho Mtakatifu pia ni advocate mwenye ako nasi na anatusaidia, anatutetea. Mpaka Yesu aliwaambia wafuasi wake, mkipelekwa kotini msianze kutafuta kwamba mtajibu nini, kwa sababu Baba atawasaidia wakati ule. Kumaanisha Roho Mtakatifu yuko nasi, na tulie saa zingine kusikia mau kutoka kwa Roho, tusikie neno kutoka kwa Roho Mtakatifu. Wakristo wapendwa, leo tuombe Mungu atusaidie, atuwezeshe, atubariki na nguvu ya kiroho na pia atubariki na neno lake, tuweze kusaidia Wakristo wengine kwa kuhubiri neno kupitia maneno yetu na pia matendo yetu. Neno la Bwana likamilishwe katika maisha yetu leo na siku zote.